Kumpa taarifa ndugu yangu Mheshimiwa Bilakwate. Mheshimiwa Spika, ukienda kule sites, mwekezaji CSR yake ameamua kujenga kituo cha polisi ndani ya shamba, lakini hajaamua kujenga zahanati kwa wananchi kule kwenye kijiji.
Mheshimiwa Bilakwate, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu sisi tulitegemea kituo cha polisi kijengwe kwenye jamii kisaidie jamii, lakini kimejengwa kwenye eneo ambalo anadai mwekezaji ni eneo lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya mazingira kwa kweli yanatia aibu, yanafedhehesha kwa viongozi ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais waende kumsaidia, lakini hawamsaidii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaunga mkono hoja hii na namuomba sana Mheshimiwa Rais mapendekezo yote ayafanyie kazi ili wananchi wale waweze kupata haki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Sichalwe. Mheshimiwa Condester Sichalwe na wabunge wanaofuata hapo wawili watachangia kwa dakika 5. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipatia nafasi niweze kuchangia jambo hili muhimu sana.